Ya Chemchem ipandishwe juu. Sasa zile njia, nyumba za njiani tukiambiwa tuzibomoe, basi tukubalini. Mmenielewa eh? Tukubali kuvunja wenyewe, tusije tukaambiwa a, kwa sababu tunaona mitihani inayotokea, pana nyumba pale hazijavunjwa. Sasa ukubali kuvunja mwenyewe, kwa sababu ukitaka uzuri uzurike. Sasa hilo nasema mapema ili mjue, tukija tukiambiwa tu mimi nipo sipo, jamani, nyumba zenu zilio barabarani mzivunje, basi uweze kuhama kidogo kidogo, lakini kuvunja huko sasa pengine, kwa sababu kwa mfano kama kule njia ya Kijichi kuna njia ile ilitokea kipindi hicho, ile njia imewekwa imekatwa plani na njia ikaachwa, lakini watu wamejenga katikati. Sasa yule atataka kuja kulipwa, lakini huwezi kulipwa kwa sababu umeifuata barabara. Mmenielewa eh? Mambo mengine ikionekana serikali wakiona hii tunaweza pengine tukawasaidia wananchi, wao wenyewe wataamua, lakini tusitegemee kulipwa, tujitolee wenyewe. Mmenielewa eh? Sasa mbona mmekaa kimya? Ina maana hamtaki barabara, mmeganda sasa.
Barabara inawala
Ndio uzuri, ukitaka uzurike eh?
nawarudia hawataki tena barabara.
Ukitaka uzuri nini?
Uzurike.
Hatuna pa kupitisha barabara kama hatukubomoa nyumba, baadhi ya nyumba unakata kipande, kipande kinabaki, kipande unaishi. Ndio uzuri wenyewe. Sasa nikuombeni hilo muwe nalo kichwani eh? Ikifika muda tutakuja tuseme. Mimi kumwanyanya kule kipindi hicho nilikuwa nimepiga mbio ile Mwanyanya, na nashukuru wakati ule serikali alikuweko mkuu wa mkoa nani, Ayubu, akaitia na akaipeleka kwa rais. Barabara tayari ile imeshughulikiwa, na hizi sasa nakwenda mbio kama zile. Sasa mkiambiwa mbomoe, maana ilifika mpaka siku hiyo naambiwa yule yule na alisema siku tunamsikia kwenye vyombo vya habari. Nikamwambia jamani, tena ishakuwa mbaya, baada ya uzuri imeshakuwa mbaya. Kwa nini barabara? Lakini sasa hivi vipi? Si alhamdulillah, bado mengine ndio yanakamilishwa, lakini tunaomba tubomoe ili tupate maendeleo. Haya ndio maendeleo. Sasa mimi niseme Bi Mariamu kazungumza hapa la uzalishaji, lakini tukiondoka hapa tunamchukua tunakwenda kituoni sasa hivi. Tunaondoka hapa tunafatana naye tunakwenda kituoni tukajue nini kilichotendeka, halafu tutafuatilia, halafu mrejesho atakurejesheni, kwa sababu huu udhalilishaji, na mimi ni mzazi na watoto. Sasa sina watoto na wajukuu, hivi vitendo vikaendelea hivi tutakosa hata watoto waliokuwa wasomi, kwa sababu mtoto unamharibu kisaikolojia. Ina maana mtoto hasomi, mtoto anaona haya, mtoto yuko anajisikia vibaya. Tena tusiseme sana, pana wazee wangu, lakini ningesema ingekuwa mko wanawake watupu ningezungumza, lakini pana wazee wangu mengine nayaficha. Sasa nije kwa baba yangu mzee Shabani, huyu nadhani ndio ile ile vitendo vya udhalilishaji ili tushalizungumza. Tukitoka hapa tutaenda, lakini wengi wamezungumza barabara, lakini barabara hii kwa sababu iko mbioni na Mheshimiwa Rais anaijua, anataka kuishughulikia. Sasa nikuombeni hili nalichukua, lakini pia mrejesho mtaupata. Tutatizama mle mlimokuwa tuweke vifusi, tunaweza tukatafuta japo gari mbili tatu tukaweka vifusi ili ikapata kupitika eh? Mmenielewa? Tunaweza tukatia mle vifusi mle mlokuwa tena hii humu hatari. Lakini vitapokuja hivyo vifusi kama mlivyotoa mashirikiano haya na pale mtoe mashirikiano kwa kuvitandaza eh? Sasa hilo tutalifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Uongozi wanasikia, tutajitahidi, tutaleta japo gari mbili tatu, lakini tutizame mle mnamotaka kuwekwa vifusi. Nadhani mengi tumezungumza haya, mambo mengi mawili tu, barabara mbovu na maji. Sasa tutaangalia kwa sababu barabara nimekuambia tutalichukua, lakini sasa maji mtaamua, kwa sababu maji hapa yapo lakini maji pengine tatizo mipira pengine hawezi yakafika, lakini kwa kusema tuchimbe visima sasa hivi ngumu, kwa sababu serikali imejitahidi kuchimba visima. Sisi tunatakiwa tuboreshe miundombinu jamani ya mipira. Sasa itapokuwa tayari yale maji yatapofika, lakini hapa tuna chemchemu haipo eh? Ina maana hii chemchemu tuanze kuunga mipira mapema, kwa sababu pengine itapotoka kule itapoungana huku moja kwa moja, ina maana wananchi tutakuwa hatuna shida ya maji. Uongo kweli? Tutakuwa hatuna shida, maana kwa sababu juzi Mheshimiwa Rais mlimuona pale anakagua mradi ule wa kisima.
Mmenielewa? Na visima vile sio kimoja wala viwili, vingi. Sasa vikiwa vile visima, sasa maji ya nini tukuchimba visima vidogo vidogo? Kwa sababu bibi yangu pale, dadangu alisema wanakunywa maji yalokuwa si salama, na kweli, kwa sababu mimi linanigusa sana. Dole nimepeleka mipira ya maji juzi kwa mchezo huo huo, anakunywa maji hayako salama, na maji yakiwa hayako salama ina maana vichocho tunaweza tukapata. Sasa hivyo vichocho sasa vinawaharibu watoto wa kiume na watoto wa kike, mwisho wanakuwa hawazai kwa sababu ni tatizo lina wanafanya ugumba. Mmenielewa eh? Sasa naomba hili tulichukue na tuamue, ili tuwalete watu wetu waangalie watu wazao, tutoboe wapi wananchi wapate maji kwanza ya kuwasaidia. Mmenielewa eh? Sasa nyinyi mtaamua wenyewe tufanye lipi la mwanzo, lakini mimi nakuombeni, kwa sababu wanawake mimi naonea huruma zaidi. Baba anaweza akaleta sembe, lakini akakwambia maji hamna. Unaweza kumwambia maji hamna? Si atakupiga kibao kwa sababu anataka kula. Umwambie kweli, jamani, maji hamna. Sasa maji nikaombe mimi, hayupo, yuko wapi? Mimi saa fulani nakuja kula. Uongo kweli? Sasa maji unahangaika wewe mama. Sasa mimi nikuombeni, muwashawishi baba zangu, sisi tuamue maji ili tutafute kwanza mipira pale palipokuwa hapana maji tuyafikishe. Mmenielewa eh? Mbona mmenyamaza? Hamtaki maji eh? Maji ni muhimu. Huna maji huwezi kuishi, huna maji huwezi ukafanya lolote. Zaidi sisi kina mama, huna maji huko salama. Uongo? Kina baba naye nawagusa, lakini kina mama tumezidi. Sasa lazima tutafute maji.